Ingia mkataba, ndugu yangu kutoka Halotel, mkurugenzi na dasi kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kama ambavyo nimesema, waitwe wote watoa huduma katika ofisi zenu. Mikataba hii muiangalie na mtoe aina ya sample ya mikataba ambayo itakuwa inalinda maslahi ya wanavijiji ambao wanakuwa wanapewa ile mikataba. Mikataba ambayo yote naelekeza ni vizuri, hata kama wanahitaji wa Kiingereza kwa manufaa yao pia, basi waje na mikataba miwili. Mikataba miwili hiyo maana yake iwe wa Kiingereza na Kiswahili, sio wa Kiingereza na Kivietnam. Naelekeza ndugu zangu Halotel, kwenye hili sitopenda mnichezee. Naelekeza mikataba yote iwe ya Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili kwa faida ya wananchi wetu na Kiingereza kwa ajili yao wao ambao hawatakuwa hawajui Kiswahili, ili wote tuwe tunanufaika kwa kuelewa kile ambacho tunakisaini. Ndio maana unaweza kukuta kwamba anasainishwa mkataba huu, kuna mwingine mkataba ukaenda kusainiwa kule, ambao sasa ndio wenye hela zinazokuja. Hapa tunaambia 70,000, inawezekana kule kuna mtu ambaye anakuwa analipo labda 300,000. Lakini kwa sababu hizo 300,000 zinalipwa kwenye akaunti, yeye analetewa ile 70 yake. Sasa tunataka kuwe na mkataba ambao, na ninaelekeza fedha zote makampuni ya simu mnapowalipa kule kote ambako mmepanga, mtakuwa mnalipa kwenye akaunti. Narudia kwa niaba ya mkuu wa wilaya nakwambia na mkurugenzi, hili neno hamtolielewa mpaka nitakapolifafanua. Iko hivi, kama asipolipwa wale nao kule makampuni, mabosi wa makampuni hawajui kama zile pesa wanazilipa kwa mtu ambaye wameingia mkataba. Kule inasomeka analipwa 300,000 au 400,000, na kweli inakuwa inaingizwa kwenye akaunti ya mtu ambaye anasomeka ndo mkataba ulioko kule. Matokeo yake yule anayelipwa 400,000 anaenda kuchukua 70,000 anakuja kumpatia huyu, lakini kampuni inajua imemlipa huyu 400,000. Sasa sisi tutakachokuwa tunakifanya ili tuna uhakika fedha hizi zinatoka kwenye kampuni zinaenda moja kwa moja kwa mtu mwenye eneo lake, tutafuatilia benki statement.